Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Ukambani wamemsuta vikali naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kutokana na misururu ya ziara yake katika eneo hilo, wakizitaja kuwa nia fiche ya kuwahonga Wakenya kisiasa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa mujibu wa naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi ni kwamba ziara za Kindiki na wabunge wanaoegemea upande wa serikali ni njama ya kuwarai Wakenya kubadili misimamo yao ya kisiasa na kwamba zinakiuka sheria. Mwangangi akielezea kwamba ziara hizo zimekuwa kinyume cha sheria kwani serikali tayari ina mipango ambayo inapaswa kuwainua wasiojiweza kama vile hazina ya vijana na ile ya akina mama ambazo zimeweka mikakati ya jinsi makundi yanapaswa kupata mikopo ya kujiendeleza.
Rais wetu akomeshe hayo mambo because tumerudi ile maneno ya YK 1992 kuharibu uchumi wa Kenya, kwa sababu lazima tuchukue fedha hapa twende tu bribe wananchi ndio tuonekane sisi ni wazuri na ndio tuonekane sisi tunafanya kazi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya wa tatu, marehemu Emilio Mwai Kibaki akiwa na Kalonzo Musyoka kama naibu wa rais walitengeneza Youth Fund, wakatengeneza Women Fund, na hiyo fedha yote hii wanafanya, mimi nashindwa kabisa kabisa. Kila eneo mbunge katika taifa letu wakitaka youth empowerment, women empowerment, watatafuta rais, wamtafute naibu wa rais, ndio waende wafanyiwe maharambe na wao hao wabebe wajumbe na wawapatie fedha ya kuja kuchanga. Nafikiri we are destroying our economy, tunaharibu uchumi wetu kama taifa. Tuangalie, tufanye jambo lingine. These are policy makers. These are members of parliament, Senate and National Assembly. For heavenly sake, go back in parliament, go back in government offices and come up with a policy. Ingine tunafanya ni siasa, na kwanza inaumiza watu wetu. Ni muombe naibu wa rais na ni profesa wa law, tafadhali, wakati unaambiwa watu wanaletwa pamoja hizi vikundi, hao watu wanakudanganya sana. Kama hapa Machakos wanaleta watu, mtu anatumia 1,000 kuja hapo kwa hiyo mchango yenu, na ikuja mnampatia.